Ni maandamano ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu ambao wamefika hapa kwa lengo la kupaza sauti zao kuhusiana na kile ambacho kinawasibu katika maisha yao kwa ujumla. Maandamano haya yameanzia katika eneo la Posta moja kwa moja kwenda ofisi za mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, yakiratibiwa na kituo cha watoto wanaoishi katika mazingira magumu cha Amani.
Watoto hao wanahitaji ulinzi na usalama wa maisha yao wakiwa mtaani. Wanakumbana na changamoto mbalimbali zinazotokana na mazingira wanayoishi ambayo zinawasababishia matatizo mbalimbali. Changamoto hizo ni kama kupigwa, kubakwa, kulawitiwa, kutumiwa katika kufanya uhalifu na biashara nyingine haramu pamoja na kuuawa.
Wadau hawa wakaeleza baadhi ya changamoto ambazo zinasababisha ongezeko la watoto wa mitaani.
Tukiangalia kiuhalisia, hasa kama katika sehemu zetu za kijamii, labda stendi au kwenye masoko, kiuhalisia pia kule watoto bado wako katika riski kubwa ya kukutana na ukatili, kwa sababu kwa kiasi kikubwa hakuna mtu ambaye yuko bize na wao.
Kwanza kabisa ni kuwapa elimu wanajamii, hasa wazazi na walezi, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hawa wanachangia sana watoto kukimbia nyumbani na kuingia mtaani.
Baadhi ya watoto wanaeleza changamoto zinazowakabili.
Unyanyasaji wa watoto wa nyumbani au shuleni, mfano kupigwa kupita kiasi, kuambiwa kauli za kukatisha tamaa na wazazi, walimu au walezi.
Watoto wa mtaani wanatakiwa wapewe elimu kuhusu huko mtaani, wanatakiwa wasiwe wanafaa kukimbia nyumbani, mfano wazazi wanapokuwa wakali.
Mgeni rasmi katika kongamano hili anaeleza wajibu wa serikali katika kuhakikisha watoto wanalindwa, lakini pia wanapewa haki zao za msingi.
Serikali tutaendelea kusimamia misingi sahihi ya uwajibikaji kwa mashirika kwa maana ya utekelezaji wa miongozo. Serikali imekuja na miongozo mbalimbali ambayo inaelekeza jinsi ya kulinda maslahi au kulinda ulinzi wa usalama wa mtoto. Kuna mwongozo wa malezi, unasii na ulinzi wa mtoto kwa shule na vyuo.
Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.